Mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakizungumzwa zaidi katika msimu huu ni pamoja na mchezaji Feisal Salum ambaye anakipiga katika klabu ya Azam FC, ambaye tumeona au tumeshuhudia ameweza kuonyesha uwezo mkubwa zaidi katika msimu huu, huku akiweza kumaliza katika msimu wa ligi kuu akiwa na mabao 19. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa zaidi ni yeye kuweza kujiunga na klabu ya Simba Sport Club katika msimu unaokuja, ambapo uongozi wa klabu ya Simba unadaiwa kwamba uliweza kutuma ofa nono kwenda kwa uongozi wa klabu ya Azam ukihitaji kuitaka saini ya mchezaji Feisal Salum. Sasa uongozi wa klabu ya Azam ulidai kwamba kwa sasa hauko tayari kuweza kumwachia mchezaji huyo, kwani bado anamhitaji na wanaamini ataweza kuwasaidia vizuri katika msimu unaokuja. Sasa leo hii pia FEITOTO ameweza kufunguka mazito kuhusiana na sakata zima ambalo limekuwa likimuhusisha yeye pamoja na klabu ya Simba Sport Club, huku ikitajwa kwamba huenda akaweza kuenda katika klabu hiyo kutokana na ofa ambayo imeweza kuwekwa mezani na uongozi wa klabu ya Simba. Feisal Salum kwanza ameanza kwa kuzungumza na kudai kwamba Simba Sport Club ni moja kati ya timu kubwa kwa sasa Tanzania, lakini pia barani Afrika, ambayo kila mchezaji mwenye ndoto za kuweza kufikia malengo makubwa basi amekuwa akitamani kuzitumikia ili aweze kuonekana kiukubwa na aweze kusonga mbele katika tasnia ya mpira wa miguu. Sasa yeye amedai kwamba kwa sasa bado ni mapema sana, kwani bado ana mkataba na waajiri wake wa sasa ambao ni Azam FC, ambapo amedai kwamba kwa sasa hayuko tayari kuvunja mkataba na klabu ya Azam kutokana na kwamba bado ana furaha ndani ya klabu hiyo na anaamini ana mambo makubwa ambayo anatamani kuyafanya kabla ya kuweza kwenda kuitumikia klabu ya Simba katika msimu unaokuja, ambapo amedai kwamba pindi kipindi kitapofika basi ataweza kutangaza rasmi wakati wa yeye kwenda kuitumikia klabu ya Simba Sport Club. Hilo ndo swala kubwa ambalo ameweza kulisema Feisal Salum kuhusiana na tetesi ambazo zilikuwa zikihusisha yeye kuweza kuondoka ndani ya klabu ya Azam na kwenda kuijiunga na klabu ya Simba Sport Club. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe na kucomment chini ya video hii ili uweze kuwa mwanafamilia wetu na usipitwe na habari zote za kimichezo ambazo zimekuwa zikitrendi na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.